24 wako stejini usiku huu wa leo wakiwa wamevalia vazi la usiku. Rangi nyekundu imechukua nafasi yake usiku huu wa leo katika mashindano ya Miss Higher Learning, lakini pia tabasamu nyingi sana, mavazi mengi sana, designs tofauti tofauti za warembo wakiwa wamependeza sana usiku huu wa leo. And now tunaingia katika vipengele kabla ya kwenda kutangazwa kwa top 10 wa Miss Higher Learning usiku huu wa leo. Kuna vipengele tofauti tofauti pia tumekuwa navyo ambavyo wameweza kushiriki wakiwa kambini, na tunaanza na kipengele cha top model. Top 5 top model, Sarah Joseph, Nancy Cloud, Janet Anselm, Faith Maro na Naisha Livingstone. Na mshindi katika kipengele hiki cha top model ni Janet Anselm. Atakayevalisha sash mshindi wetu usiku huu wa leo ni mwakilishi kutoka In Focus, ndiye atakayemvalisha sash top model.
Give me the tightest hold me ever get in my life. Girl, me want to just squeeze you, put me things all around you. Girl, you give me the tightest hold me ever get in my life. Mm-mm. Me like them jam, me no care. Me take it anytime, anywhere. Me not the square, so me no fear.
Okay, sash atavishwa baadaye, lakini tunaenda kwenye kipengele kinachofuata.
And as a woman,
Oh, okay. Top model atavishwa sasa hivi na mwakilishi kutoka In Focus.
Put me hands right around you. Girl, you give me the tightest hold me ever get in my life. Girl, me just want to squeeze you. Put me things all around you. Girl, you give me the tightest hold me ever get in my life. Oh Lord, like a fast bike on the road, boom, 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 boom. Girl, on the back and she
Hongereni sana, hongera kwako kwa kushinda nafasi hiyo ya top model. Kipengele kinachofuata ni kipengele cha talent. And the top 5, Kisa Abel, Betha Daudi, Sarah Joseph, Jessica Mkama na Naisha Livingstone. Atakayekuja kutoa zawadi kwa mshindi wa talent ni mwakilishi kutoka Prima Afro, na nikisema mshindi na kwenda kumtaja Jessica Mkama.
She move like a boss, do what a boss do. She got me thinking about getting involved. That's the kind of girl I need. She got her own thing. That's why I love her. Miss Independent. Won't you come and spend a little time? She got her own thing. That's why I love her. Miss Independent.
To head. Sasa hapa ni nafasi ziko, tunasema top 6. Wa kwanza Naisha Livingstone, Blandina Kisulo, Janet Anselime, Latricia Ian, Nancy Cloud, pamoja na Betha Ackley. And atakayekuja kutoa zawadi kwa mshindi wa head to head ni mwakilishi kutoka Atsoko Tanzania, na mshindi usiku wa leo katika kipengele cha head to head ni Naisha Livingstone. Hongera sana kwako kwa kushinda katika kipengele hiki cha head to head. Asante sana mwakilishi kutoka Atsoko. Na sasa hivi tunaelekea katika kipengele cha Mdundo Face. Okay, tunaenda kwanza kwenye kipengele cha Boomplay People's Choice, ambapo hapa anatajwa tu mshindi, hakuna top 5. Na atakayekuja kutoa zawadi kwa mshindi huyu ni mwakilishi kutoka Boomplay. Mshindi ni Betha Ackley. Okay. Katika kipengele cha photogenic, hapa pia hakuna top 5. Hapa tutamtangaza mshindi kama alivyo. And Miss Photogenic 2024 Miss Higher Learning is Laura Lawrence. Hongera sana kwako Laura Lawrence. Sawa. Na sasa hivi ndio ule wakati ambao tumekuwa tukiusubiria kwa hamu, ambapo judge mmoja atakuja stejini kwa ajili ya kutangaza wale warembo walioingia katika top 10.
Miongoni mwa sponsors wetu pia Mdundo au Midundo Media, wao pia wana mshindi wao ambapo wanasema Face of the People, ambapo shindano hili liliweza kuendeshwa kupitia mtandao wa Instagram, and atakayekuja kutoa zawadi kwa mshindi ni mwakilishi kutoka Midundo Media, Madam Angela. Karibu sana Madam Angela ili uweze kutoa zawadi kwa mshindi, ambapo bila shaka Angela utatutajia mshindi mwenyewe ukiwa stejini.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Jina langu ni Angela Kilusungu kama nilivyotambulishwa, na tuliendesha shindano la kutafuta Midundo Online Radio Miss Higher Learning Face of the People, ambao tulishindanisha warembo wetu hawa 18 kwenye mtandao wa Instagram kwa kuangalia ni nani ana sura pendwa kwa watu. Bila kupoteza wakati, basi naenda kumtambua mshindi ambaye amechaguliwa na watu kutoka Afrika Mashariki kwa kupigiwa kura na kupewa maua yake kwa sentence hiyo. Na mshindi wetu ni Aichi Mashauri.
Hongera sana kwako Aichi kwa kushinda kipengele hiki cha Midundo Face of the People.